Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mtazamaji wa Jibu TV News, channel maalum kabisa ya kanisa Tanzania Assemblies of God. Niko wilayani Tarime, niko katika kanisa la TAG Tarime mjini, na lengo kubwa la kufika mahali hapa ni kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili, atuambie ni kwa namna gani kazi ya Mungu inaendelea hapa Tarime na kama kanisa wamechangia kwa kiasi gani kufungua anga la Tarime. Atatupa historia yake kwa ufupi hadi kufika katika hii wilaya ya Tarime, na anatoa wito gani kwa makanisa kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaendelea hapo wilaya ya Tarime. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari yako kwako?
Njema kabisa.
Karibu sana, waambie wa Tanzania nini ambacho kinaendelea hapa Tarime, umeanzia wapi huduma mpaka kufika mahali hapa, na ni kwa namna gani kama kanisa mmesaidia kufungua anga la Tarime. Karibu sana kwa kutambulisha kwa majina yako mawili na utaendelea.
Asante sana, nashukuru sana kwa nafasi nzuri. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Zabulon Marco Makala, ni mwenyeji wa Singida. Napenda tu kutoa historia fupi ya maisha yangu mpaka kufikia hapa nilipofikia. Kwanza kabisa mimi nimeokoka mwaka 1984 nikiwa Singida, na baada ya hapo mwaka 1990 Bwana akawa ameniita na nikaanza huduma. Nimeanzia Singida, ilikuwa ni huduma ya kwanza nikiwa kijana kabisa, bado sijaoa. Lakini kwa muda wa mwaka mmoja nikawa nimeoa, na mwaka 95 nikawa nimeanza chuo cha Biblia, nimesoma Arusha. Na baada ya hapo mwaka 1997 niliondoka nikawa mkoa wa Kagera, kwa kipindi kile eneo moja inaitwa Katoro Msewesere. Hapo napo nilifungua huduma mpya, wakati tayari nilikuwa nimeoa. Nilioa mwaka 1991 ndio nilioa. Na baada ya hapo nimekaa na kanisa pale kwa muda wa miaka mitatu, kwa eneo jipya kabisa. Nimeanza mshirika mmoja na tukawa tumenunua kiwanja na tukaanza ujenzi moja kwa moja. Kabla ya kuezeka paa, makao makuu uongozi ukawa umeniomba niende Chato. Chato nimekaa pale kwa muda, kazi ile ilikuwa ni ngumu sana sana. Historia inaeleza kwamba ile huduma ilianzishwa tangu mwaka 1979 na wachungaji ambao walipita pale ni wachungaji wasiopungua 5. Na hata wakati tunaenda sisi pale tulimkuta mchungaji mmoja yupo, na mkumbuka jina la kwanza anaitwa, majina yote mawili anaitwa Tom Teranya. Tulimkuta pale na bahati nzuri tukaishi nyumba moja, mimi nakaa kwa mbele, yeye anakaa nyumba ya uani. Huduma alikuwa ameshakata tamaa kabisa, kazi ni ngumu, haiendi. Kwa hiyo pale ni kama tulianza moja, maana hapakuwa na washirika, hapakuwa na jengo, na baada ya muda ile kazi ilikuwa ni ngumu kidogo, maana tulikaa mwaka mzima sielewi chochote kinachoendelea. Hata nilipomuuliza mwangalizi wangu akasema ni eneo gumu, lakini Bwana ataonekana. Na hiyo iliendelea kunipa moyo sana. Nilimtumikia Mungu kwa nguvu zote pale. Kitu ambacho nilikuja kukigundua baada ya mwaka mmoja wa pili kuelekea mwaka wa tatu, tukawa tumenunua kiwanja. Wakati wa wilaya ndio ilikuwa inaanza, tukanunua kiwanja kingine tofauti na hicho, tukajenga jengo tukisaidiana na idara ya umisheni, walitoa pesa na sisi tukatumia nguvu zetu wenyewe, tukajenga jengo kubwa tu, kubwa tu la kutosha. Tuliabudia miezi mitatu tu, lile jengo lilianguka lote. Umetokea upepo na mvua kubwa, upepo wa kisulisuli ule, nyumba kama 13 hivi zilizuliwa, lakini jengo la kanisa tu peke yake ndio lilianguka lote mpaka chini, hakuna kilichobaki zaidi ya msingi. Na zaidi ya hapo, baada ya kukaa pale kwa muda, nilianza kujisikia wito wa kuja mkoa wa Mara, lakini Mazingira ya pale yalikuwa ni magumu sana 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 sana, japokuwa baada ya ile jengo la kwanza kuanguka tukarudi kwenye kiwanja kingine cha zamani, na penyewe tukajenga tu banda la muda, tukatumia baadhi ya mbao zilizobaki na mabati yaliyobaki, tukajenga full suite wanaita jengo ambalo pembeni mabati na juu mabati, na lenyewe tuliabudia kwa muda mfupi sana, likaanguka lote chini kidogo, lingeua na watu mle ndani, watoto walikuwa wanacheza cheza mle ndani. Na tukarudishia tena jengo lingine maeneo yale yale, ile kiwanja cha kwanza tulikiacha, tukarudishia tena pale pale kwenye ile jengo eneo la zamani la siku nyingi kidogo. Kabla mambo hajaenda sana, ile hali ya wito kuja mkoa wa Mara ikawa imeendelea kuumbika sana. Mwaka 2010 tukawa tumekuja mkoa wa Mara, na nilifika kijiji kimoja kinaitwa, kwanza nilifikia Mugumu mjini. Askofu ambaye ni mchungaji kwa wakati ule alikuwa anaitwa Sospeter Mkumbuza, ndiye aliyenipokea. Nimekaa pale Mugumu kwa muda miezi mitatu, na nikamuuliza kwamba ni wapi ambapo unaona utafungua huduma. Tulitembea maeneo mengi tunazunguka, lakini baadaye moyo wangu ukalenga sana kijiji kinachoitwa Bungabure. Aliponipeleka pale nikapaona ni pazuri, lakini palikuwa pagumu. Kwanza Bungabure kuna kabila moja tu, makabila mengine hayakuwepo, ni kabila moja tu liko pale. Nilijihisi upweke kiasi fulani, ila mwenyeji ambapo nyumba niliishi alipanga alinitia moyo sana, alikuwa karibu sana, alinisaidia vitu vingi sana, maana sikuenda na kitu chochote, vyombo vyote na vitu vingine vingi niliviacha Chato, sikuenda navyo. Lakini yule mzee japokuwa alikuwa ni mpagani anaitwa Chacha Nyageko alinisaidia sana. Na kazi ya Mungu tulianzia tu pale nyumba niliyokuwa naishi sebuleni. Sikuwa na kiti, sikuwa na meza, sikuwa na chochote. Sikuwa na meza, sikuwa na kitu chochote. Ilianza tu mazingira ya kawaida. Lakini tulihama na cherehani, nilikuwa nayo cherehani na baadhi ya vyombo vichache. Tulipoanzia pale sebuleni, siku ya ibada nilikuwa natoa kile kichwa cha cherehani nakiweka pembeni, mke wangu anachukua kitambaa anafunika, inafanyika kwa madhabahu. Na kwa sababu sikuwa na kitu chochote na sikuwa na nguvu yoyote ambayo inanisapoti nyuma, nilipata jirani mmoja alikuwa anapika uji. Kwa hiyo ile muda ambao sio masaa ya kuuza uji, nilikuwa naenda namuomba mabenchi, ananipa na anaingiza pale sebuleni. Tuna washirika wanakaa, na washirika wangu wa kwanza walikuwa ni watoto wadogo tu ndio nilianza nao. Sikuwa na mtu mzima hata mmoja isipokuwa watoto na mke wangu pia ndio tulioanza nao. Tukaendelea hivyo kwa muda mrefu tu, tunaabudu na watoto. Baadaye wale watoto wakaanza kuwashuhudia wazazi wao pia. Akiugua mtoto tunamwombea, akienda nyumbani anaenda kumweleza mzazi kwamba fulani ameombewa na mchungaji amepona. Mama, twende kanisani, ile kanisa zuri linaombea. Tumekaa hivyo kwa mara ya kwanza, nikapata timu kutoka Arusha pale kanisa la TAG Azimio kwa mchungaji Mnisi, kaja kufanya mkutano na timu yake. Ule mkutano ulizaa matunda, watu walipatikana, mpaka yule mzee aliyenikodishia nyumba ya kuishi akaokoka. Baada ya kuokoka yeye kidogo milango ikaanza kufunguka. Alikuwa amejenga nyumba fulani, ilikuwa ni mashine, jengo la mashine ya kusaga. Lile jengo wakati huo umeme ulikuwa hautosha kulitumia, akatoa lile jengo tulitumie kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo tukawa tunahama hatua moja kwenda hatua nyingine. Jambo lingine tena, mchungaji wa Mugumu mjini alinipa projekta ya sinema, akanipa na megaphone ndogo akanipa. Hiyo projekta nilikuwa natumia kurushia mahubiri, kwaya mbalimbali, na pale kijijini, kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya, yani walifurahia sana. Kwa hiyo kila siku jioni Nilikuwa nafanya mkutano wa kuonyesha sinema na ikawa ndio mara ya kwanza watu kuona sinema pale. Hiyo nayo ilileta matunda sana. Labda tu nikikomea hapo kwanza, nikirudi Chato. Chato ile kazi ilikuwa ni ya mwaka 79, lakini mpaka kufikia miaka hiyo ya 2000 kazi ile ilikuwa hakuna jengo na wachungaji wasiopungua 5 walikuwa wameshapita pale. Akiwepo marehemu mmoja ni muasisi wa zamani sana TAG namfahamu, alikuwa anaitwa Madlali, ni mzee wa siku nyingi sana, alikuwepo pale. Baada ya mimi kuondoka, mchungaji aliyekuja pale kwa muda mfupi sana akafiwa na mke wake. Kwa muda mfupi sana mke wake akafariki. Lakini kumbe pale kulikuwepo na agent. Kila mchungaji aliyekuwa anaenda kuanza kanisa pale, kuanzisha kazi, yeye alikuwa anajitokeza anasema mimi ni mshirika wa zamani sana. Hata mchungaji fulani anaanza kuwataja, nilianza naye. Kwa hiyo hata mimi nilipoenda tulianza pamoja na yeye, tulikuwa pamoja naye vizuri, lakini mwisho wa siku ilianza kuonekana kama kuna uadui kati yangu mimi na yeye. Hatukuishi naye vizuri sana. Sikujua tatizo ni nini, hakujiweka wazi, ila kidogo mahusiano yalikuwa yamepungua. Ila baadaye nikuja kugundua kwamba kumbe huyo alikuwa ni agent. Alikuwa ni agent tosha kabisa. Maana baada ya hapo yule mchungaji kufiwa na mke wake, kabla hajafiwa na yeye palitokea uadui kati yake huyo mama na familia ya mchungaji. Sasa kwa muda fulani rafiki wa huyo mama akagundulika kwamba ni mchawi, na huyo mama pia ambaye alikuwa ni mshirika ikajulikana kwamba na yeye ni mchawi. Kwa hiyo wote walifukuzwa pale kijijini, wakaenda, mmoja alienda Bukoba, mwingine alienda maeneo ya Runzewe, kwa yule mama ambaye alikuwa ni mshirika alienda maeneo ya Runzewe kule. Sasa moja kwa moja ikajulikana kwamba kushindwa kwa wachungaji wote waliotangulia na kushindikana kazi ya Mungu tangu mwaka 79, kigingi ilikuwa ni yule mama. Kwa hiyo nilichokifahamu kwamba katika makanisa yetu ya kiroho, haya makanisa tulionayo ya kiroho, tunapoanzisha au hata kama kanisa lipo ni kubwa, ndani lazima agent anaweza akawepo. Nguvu ya Mungu isipotawala kwa kiwango kikubwa, yule agent anaweza akafanikiwa kwa mambo mengi sana, aidha kulivuruga kanisa, aidha kulidumaza kanisa, au kuleta roho ya mafarakano ndani ya kanisa. Kwa kipindi ambacho nilipokuwepo pale Chato, nilichokiona, haiwezekani jengo jipya, makanisa yako mengi, lakini kanisa la TAG peke yake ambalo nilikuwa nalichunga mimi, ambalo wachungaji wasiopungua 5 wamepita pale na hakuna kinachoendelea, lenyewe ndio likaanguka. Makanisa mengine hayakuanguka majengo, na bado kaya zingine zilizuiliwa majengo yao, lakini kanisa la TAG peke yake ndio lililoanguka mpaka chini, mpaka chini kabisa. Kwa hiyo agent yule alikuwa na lengo la kuzuia kazi ya Mungu pale isionekane. Kwa hiyo hata leo natoa wito kwamba wachungaji tuwe waangalifu sana tunapoanzisha makanisa. Usiamini kwamba washirika wote wako sawa. Inabidi kuingia kwenye maombi sana, na washirika pia wafundishwe neno la Mungu sana, ili wakae karibu na Mungu. Kama kuna agent amejiingiza kanisani, ajulikane na aondoke, na kama hajaingia asiingie kanisani, kwa sababu hilo lilikuwa ni tukio la kwanza. Tukio la pili, tukio la Ugabule, kuna mama mmoja alikuja pale kutokea kijiji jirani panaitwa Sirari. Yule mama alionekana ni mtu wa karibu sana, anapenda kukaa karibu, kuwa karibu na familia ya wachungaji, na akajiungamanisha na wachungaji makanisa yote pale ya kiroho. Kwa hiyo kila kanisa alikuwa mwenyeji, japokuwa TAG akaonekana kama mwenyeji sana. Siku moja alienda kwenye kanisa moja kufanya, kulikuwa na mkesha siku ya Ijumaa. Kuanzia saa 3 Mpaka saa 12 asubuhi walilala usingizi. Hawakuomba wala hawakusifu wala hawakufanya kitu chochote. Yule mama alikuwepo. Walijihoji sana, hawakupata majibu. Na kanisa jingine aliwahi kwenda, ikatokea tukio kama hilo hilo, watu walilala, hawakukesha. Baadhi ya makanisa ibada zilikuwa zina, yani inatokea tu roho ya mafarakano, mchungaji na washirika, washirika wenyewe kwa wenyewe, watu wanafarakana farakana hivi. Mazingira yalikuwa magumu kidogo yanatokea makanisani baada tu yule mama kuwa amehamia kutoka Sirari. Lakini siku moja kwenye ibada ya kanisa letu la TAG, maana alizoea sana kuabudu pale na ni kama alijisajili pale kuwa mshirika, japokuwa ataenda kwingine, lakini pale ndio alikuwa mshirika. Ibada wakati inaendelea kuanzia Sunday school, akawa anaonyesha vitendo fulani yule mama vya kama anazungusha kidole chake kwenye kichwa, yani kama anaonyesha ishara ya kuchanganya hivi. Mke wangu alikuwa anafundisha Sunday school, alimuona lakini hakuelewa kwamba nini kinachoendelea. Imetoka hiyo kwenye ibada ya sifa, bado akawa anafanya fanya vitu, na alikuwa anapenda sana kukaa mbele, anawahi na anakaa mbele, yani ilikuwa hachelewi, yani anawahi anakaa mbele, hakai nyuma, ni mbele tu siku zote, ibada zote alikuwa anakaa mbele. Sasa siku hiyo ibada kwa kweli ilikuwa ina uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu alishuka kwa viwango kabisa, kuanzia shule ya wanafunzi na maandiko mpaka sifa, ijapokuwa washirika ilikuwa bado ni wachache sana. Sasa wakati sifa inaendelea, kile kipindi cha kuimba pambio ya kuabudu ili mtumishi asimame, wakiwa wamesimama washirika wote pamoja na yeye, bado aliendelea kufanya vile vitendo, lakini vikazidi sana. Akawa kama ni mtu ambaye anachanganyikiwa, hayuko vizuri, mara anataka kukaa, anataka achukue mkoba wake, anataka ashike Biblia. Baadhi ya washirika wakagundua kwamba huyu mama kuna hali isiyo ya kawaida. Kwa hiyo maombi yale yaliyokuwa yanafanyika yakawa ni maombi yanalitaja jina la Yesu sana. Kila kitu kwa jina la Yesu, fanyaje kwa jina la Yesu, nakemea roho za majenti kwa jina la Yesu, utafanyaje? Yule mama kilichotokea, alinama akachukua mkoba wake, akajiandaa kabisa. Utafikiri mtu ambaye ameweka tayari kwa ajili ya riadha kwamba anasubiria dakika ya mwisho kipenga kilia akimbie. Hatua iliyofuata, mbele za watu wote wa kanisa zima, akiwa ameshikilia mkoba wake, alitimua mbio kwa sababu yuko mbele, alikimbia moja kwa moja, hakurudi kanisani tena kuanzia siku hiyo. Ndio ikaja kuonekana kumbe ile ishara ya kuzungusha hivi ilikuwa ni kama anataka kumchanganya yule aliyekuwa anafundisha Sunday school pale, achanganyikiwa, akosee. Na hiyo mara nyingi sana unaweza kushangaa mtu amesimama, badala ya kusema tusome Mathayo anataja Luka, badala ya kutaja Injili ya Yohana anataja kitabu kingine. Kumbe kuna roho ambayo inachanganya, inamchanganya mtu. Na kile kitendo cha kuvuruga vuruga, kuchanganya mikono yake wakati wa sifa ni kama kutaka kuivuruga sifa ikae vibaya. Kwa hiyo alikuwepo pale kwa makusudi ya kuharibu mfumo mzima wa ibada. Ndio maana makanisa mengi wakati mwingine ibada, watu wanasema tangu mwanzo wa ibada mpaka tumemaliza ibada ni kavu, kuna maajenti. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba wachungaji wenzangu wanaosikiliza, tuwe makini sana makanisani, roho za maajenti zinakuwepo. Maajenti wanatumwa kabisa ili kuharibu ibada, mfumo mzima. Ibada zichanganyikiwe, washirika wagombane wao kwa wao, washirika washindwane na mchungaji wao. Lazima kuna agenti anakuwepo ndani ya kanisa. Hiyo nimejionea Chato, nimejionea pia nikiwa Rungabure, na shuhuda za watu wengi nimezisikia. Kuna kanisa moja mahali fulani, nahifadhi jina lake, ilitokea mama mchungaji asubuhi anaamka anajikuta amenyolewa. Maombi ya nguvu yalipofanyika, ikaonekana kuna agent ndani ya kanisa, na akapatikana akatolewa. Hata hapa nilipo kuna kanisa fulani iliwahi kutokea mtu mpaka akawa shemasi wa kanisa. Ni shemasi kabisa anayeaminika na yuko karibu sana, lakini kumbe ni agent. Akaja mgeni kutoka nchi jirani Semina pale, ghafla akamuibua yule mama, na baada ya kuibuliwa akakiri yote aliyokuwa anayafanya, yote jinsi kazi alivyokuwa anaifanya. Ametumwa kufanya kazi ya shetani, kuvuruga, kusababisha hata mpaka roho za mauti ndani ya kanisa na kadhalika, vitu vingi sana. Alikiri vyote vyote, na akasema mimi ni wa muda mrefu sana hapa kanisani. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba kama tusipokuwa waangalifu watumishi wa Mungu, tutajikuta kanisa lina maajenti zaidi ya mmoja na hakuna chochote kitakachoendelea, kila kitu kitakwama. Maana kazi ya shetani ni kukwamisha kazi ya Mungu isiendelee mbele. Basi nikiwa nikirudi, basi nilipokuwa Rungabura kwa muda, nimekaa pale miaka 3.5. Ghafla nikapata wito, yani nikapigiwa simu kutoka makao makuu kwamba ninaombwa niende Tarime. Kwa kweli moyo wangu haukuwa tayari kuja Tarime. Nilikataa na ilinichukua muda sana. Tarime, nikifikiria Tarime, kanda maalum Tarime, yani mazingira fulani ya kimwili yalikuwa yananipa shida kwenda Tarime kabisa. Hapana. Na bado ilichukua karibia mwezi mzima kwenda Tarime. Kuja Tarime nakataa, nasema hapana, siwezi, siwezi. Lakini ikafika wakati Mungu akasema na mimi, na Mungu akasema na mke wangu pia. Na nikajipa moyo kwamba kwa sababu naenda kwa muda, mchungaji ambaye ni askofu akipona, nitarudi kwenye kanisa langu au nitaangalia utaratibu mwingine. Lakini baada ya kuja Tarime, nilipokubali na barua ikaandikwa, ikaja kwenye uongozi wa section, uongozi wa jimbo, kanisa la mahali pamoja, nikapokelewa na tukaendelea na kazi ya Mungu. Ila tulikaa na mchungaji ambaye niliyemkuta, maana aliletwa kwa malengo mawili. La kwanza kuangalia afya ya mchungaji ili mawasiliano yao ya karibu na makao makuu, kutoa taarifa nini kinachoendelea, na pia kwa ajili ya kanisa, maana baada ya mchungaji kuugua, aliugua kwa muda wa miaka 2, kanisa na lenyewe liliugua. Baadhi ya imani potofu ziliingia, wachungaji kutoka tu maeneo mengine tofauti walikuja wakaleta mafundisho ya ajabu pia. Kwa hiyo kanisa lilidhoofu na lilikuwa dogo. Hata ili jengo mahali hapa tulipo lilikuwa linaishia tu karibu sana, lilikuwa lina ukubwa kidogo. Hapa tulipokaa ni eneo ambalo nimeliongezea baada ya kuja. Sasa kilichotokea, tumekaa na mchungaji mwenyeji miezi 3 akafariki. Ilinipa wakati mgumu sana kwamba mwenyeji niliyemkuta amefariki. Na zile siku za kwanza sikupata taarifa yote kutoka makao makuu nini kinachoendelea. Kwa hiyo nilikuwepo tu, nipo nafanya kazi ya Mungu, na tangu nilipokuwepo mpaka na miezi hiyo sikuwa na posho. Na hata alipofariki nilikuwa naelekeza nguvu kwa familia yake, hata kulipia kodi ya nyumba na mambo mengine. Lakini anga la Tarime lilikuwa gumu sana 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 sana. Na ibada zangu zile za kwanza, tulikuwa tukifanya ibada ndani ya kanisa, mapepo yanalipuka kwa shida. Hiyo ikaendelea kunipa picha kwamba hapa panahitaji nguvu kubwa. Nilisimamisha mikutano nje, isipokuwa kufanya semina za ndani na kuwekeza sana ndani, kuwafundisha washirika, kufanya maombezi kwa nguvu sana, ili mambo yakae vizuri. Hiyo hali iliendelea. Baada ya miezi 3 akiwa amefariki mchungaji mwenyeji, nikapokea barua ya kunitaka kwamba sasa niwe mchungaji moja kwa moja. Ya hiyo nikushaisema hata mwanzoni kwamba nilikuwa mchungaji. Baada ya hapo, ina maana mama aliyekuwepo kwa uwezesho wa makao makuu, jimbo pamoja na kanisa la mahali pamoja, ilipatikana pesa ya kumwezesha kwenda alikokusudia kwenda. Maana aliulizwa na makao makuu, unahitaji kuishi wapi? Akasema Loliondo, ambao walikuwa wameshajenga na nyumba yao kule kabla hawajaja Tarime. Tulimwezesha kweli na akawa ameondoka.
Huyo hapo sasa nikajikuta niko peke yangu, naangalia kila kitu peke yangu, na kazi ya Mungu ndio hiyo tena. Sasa sio kwamba ni mchungaji tu wa muda, sasa ni wa moja kwa moja nipo. Tufanya semina za nguvu. Bahati nzuri nikapata pia mkutano kutoka timu ya kanisa la TAG pale Mwenge. Wakajisikia kuja kufanya mkutano hapa. Miongoni mwa washirika au miongoni mwa wanatimu kuna mmoja ni mzawa wa hapa. Kwa hiyo akaona ni vema kuja kufanya mkutano hapa. Tukafanya kwa mara ya kwanza ili kuonyesha kwamba kuna upinzani mkubwa sana na shetani hapendi hapa. Ile timu iliyokuja, vyombo walivyokuja navyo vilikuwa ndio ni vyombo vipya kutoka Marekani, wamekuja kuvianzia hapa mkutano. Lakini siku ya pili ya mkutano, spika moja iliwaka moto. Sio kuungua tu, yani tumeshazoea vyombo vinaungua vinanyamaza, lakini ile iliwaka moto, tafikiri mtu amemwagia petroli akawasha kiberiti. Ikaungua ile yai lote likaungua. Ili tukuvuruga, kukatisha tamaa na nini. Na cha ajabu ilikuwa kwenye stendi, ikabidi kutafuta namna kupata mti kuisukuma ianguke, kutafuta maji kuimwagia, lakini kujua kwamba ilikuwa ni mashambulizi, waya ulioenda kwenye spika haukuungua. Boksi lote lile halikuungua, liliungua yai la ndani tu. Ilikuwa ni mambo ya ajabu sana. Waya ni mzima kabisa na tweeter yake ilikuwa ni nzima. Boksi tu, yani ile yai lake peke yake ndio liliungua. Hilo tukio, ile timu ikasema tangu tumeanza kufanya mikutano ni tukio la kwanza, haijawahi kutokea. Wakampigia simu marehemu Miti Mingi, alikuwa Mbeya, kwamba bwana kuna tukio limetokea. Akasema hilo tukio na hata mimi kwenye mikutano yangu sijawahi kusikia tukio kama hilo la spika kuwaka moto kabisa yani. Tukajua kwamba ni mashambulizi na tukaamua kumshinda shetani. Tuliendeleza maombi kipindi cha mkutano na baadhi ya watu wakapatikana, wakaondoka kwenda Kenya kununua yai jingine kuja kufunga. Ilipofungwa waya ulikuwa ni mzima, tweeter ni nzima, box ni nzima. Kitu cha ajabu sana hicho. Na spika ikafanya kazi, mkutano ukahubiriwa mpaka mwisho. Tukamwona Mungu. Sasa kwa hiyo kazi ya Mungu kwa Tarime kwa ujumla, kuna makanisa mengi. Mimi ni mwenyekiti wa CPCT, umoja wa makanisa hapa. Yako makanisa ya Kipentekoste yako 67. Huwa tunakaa vikao, tunaangalia kazi moja baada ya nyingine. Kila mchungaji anasema hapa ni pagumu. Ni pagumu. Na ni kweli ni pagumu, lakini kama tunavyojua kiserikali, Tarime ni kanda maalum, ni mkoa wa kipolisi. Wilaya mbili hizi zimeunda, yani kiusalama ni hadhi ya mkoa, na kuna sababu zilizopelekea. Sasa hapa kwa ujumla, kwa mkoa huu wa Mara, jamii ya Kikurya inaendekeza sana mila na desturi. Mila ni iko kwa viwango vikubwa sana, ijapokuwa kuna unafuu kidogo hapa Tarime mjini, lakini ni kazi. Nilipoijia kabisa, ilikuwa ikifika mwezi wa 12 kwa mwaka unaogawanyika, kuna washirika walikuwa wanapungua, wazazi, wakati mwingine hata vijana, mabinti wanaogopa kukeketwa hapa na kufanyiwa tohara hapa, wanaenda kwingine. Ukiisha huo mwezi wa 12 wanarudi, lakini utagundua kwamba kuna nini kimetokea, viwango vya kiroho vinashuka, vinakuwa chini sana. Unajua kwamba hapa kuna tukio ambalo limetokea. Sasa mkakati tuliouchukua ambao ndio tuliofanya, mimi kama mchungaji, cha kwanza kuamua kuimarisha maombi sana, kwamba hivi ni vita vya kiroho. Cha kwanza ni kufanya maombi kwa nguvu sana, na kweli tukawa na maombi, japokuwa yako yale maombi ya kawaida ya siku ya Ijumaa, lakini bado tulikuwa na maombi. Wakati mwingine tunafanya maombi kwa muda wa ziada. Jioni tunakuwepo hapa kuanzia saa 12 mpaka saa 2 tunafanya maombi ya nguvu. Wakati mwingine saa 11 asubuhi tunafanya maombi, japokuwa hiyo ilileta changamoto. Kuna baadhi ya washirika walikuwa wanakuja kuomba, tukakutana na watu wabaya, sio wazuri, wakawatishia, waliwatishia maisha, ikapunguza kidogo nguvu.
ya kuwahi ile saa 11. Tulifanya vitu kama hivyo na mkutano kama ulivyosema kwamba tulifanya mkutano, ila kwa habari ya mkutano tumefanya mikutano michache sana. Anga ilikuwa zito. Kila mnapoandaa mkutano unashindikana, kila unapoita mhubiri na inataka kukaribia kabisa siku za kuja kufanya mkutano anaahirisha haji, hivyo hivyo mpaka leo bado tunapambana na vitu na roho kama hiyo. Lakini yale maombi yalifungua anga na lilijikita sana pia kwa mafundisho. Niliandaa masomo endelevu, hasa masomo yanayohusu Roho Mtakatifu, maombezi pamoja na ujazo wa Roho Mtakatifu. Hapo ndio nilijikita sana. Kwa mwezi mara mbili tulikuwa tunafanya maombezi ya Roho Mtakatifu, watu wajazwe, watu wafurike. Hiyo ilifungua sana kanisa, watu walijitambua, kanisa likaendelea kuongezeka. Na yale maombi ya ujumla yalifungua sana anga la Tarime, likafunguka, angalau watu wakawa wanaokoka. Na kipindi fulani nilipata nafasi, rafiki yangu mmoja alikuwa amepata mfadhili kuhubiri kwenye redio. Alikuwa na mfadhili. Kwa sababu alikuwa ni rafiki, akaniambia naomba nikupe kipindi kama utakuwa tayari. Nikamwambia hiyo tenda naikubali, ni nzuri. Kwa hiyo nikapata vipindi vya kuhubiri kwenye redio. Kuna redio inaitwa Sachita, ilikuwa kila saa 1 mpaka saa 2 siku ya Jumamosi. Nahubiri, nafanya maombezi na nawakaribisha watu kanisani, natoa anwani ya kufika kanisani. Hiyo nayo pia ilisaidia kulikuza kanisa. Lakini zaidi sana maombi yalilifungua anga la Tarime na kuza kanisa. Pia tulianzisha mpango wa ushuhudiaji, vijana wanashuhudia, wamama wanashuhudia, kanisa kama kanisa tunashuhudia. Japokuwa wakati mwingine ilikuwa inafika mahali hatukai kikao cha kusema kwamba sasa tunapitisha hii huduma ya ushuhudiaji, tunajikuta tu ushuhudiaji umeisha, hakuna kikao. Mambo fulani tunapanga, tunaanzisha kwa vikao, yanaisha bila vikao. Ila kama mchungaji kwa nagundua kwamba baadaye nagundua hii ni roho ya shetani inapiga vita. Na wakati mwingine nilikuwa nahisi kwa sababu nimeshapata matukio mawili ya kwamba kunakuwa na agent kanisani, kwa hiyo ilikuwa inanipelekea kuhisi kwamba hata hapa agent lazima awepo. Kwa nini mambo ya kimungu yadhoofike, yafike mahali yashindwe? Tunapanga ili kwa vikao vingi tu, alafu yanakufa bila vikao. Kwa hiyo ilikuwa nikihisi vitu kama hivyo, nachukua hatua ya maombi, nashirikisha kabineti yangu ya wazee wa kanisa, tunachukua hatua ya kuomba bila kulijulisha kanisa kwamba sasa tuko kwenye maombi. Maana unaweza ukaweka mambo wazi na adui naye akajipanga. Kwa hiyo inabidi mikakati mingine uianzishe kwa siri bila kujua, unapambana, unapigana. Kwa hiyo tulikuwa tunaanzisha maombi kwa siri, maombi ya nguvu kabisa, kukemea roho za maagenti zinazotumwa makanisani, mawakala wote, roho za kishirikina zinazotumwa. Baada ya maombi hayo, mkitulia, unakuta hali inakuwa nzuri. Hata juzi juzi, sio muda mrefu, tulikuwa na maombi hapa ya muda mrefu kukemea zile roho zote za maagenti zishindwe kwa jina la Yesu. Na baada ya maombi hayo tumeona anga limefunguka. Hata ibada ya leo ilikuwa iko vizuri sana, watu wanatamani waendelee kubaki. Hata sasa hivi kuna watu bado wako hapa hawatamani kuondoka. Nguvu ya Mungu imeshuka, Roho Mtakatifu ameshuka kwa viwango, sifa na kuabudu imekaa kwa viwango bila shida kabisa. Kwa hiyo makanisani, wakati mwingine shetani anatumia sana maagenti ili kuidhoofisha kazi ya Mungu. Unaweza kushangaa watu walikuwa wanaomba, lakini ghafla maombi yanakatika. Watu walikuwa wana idara za iwe idara ya wanawake, idara ya wanaume, idara ya vijana. Unaweza ukashangaa imeanza vizuri, lakini ghafla vitu vinapungua. Hata huko kwenye idara unaweza ukashangaa agent akajiingiza ndani ya idara, akajiingiza kabisa ili tu kuharibu idara ile isikae vizuri, na akikamata idara amelikamata kanisa. Na wakati mwingine kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuna mmoja Mpaka alifikia nafasi ya kuwa shemasi ni agent. Hata kwa wazee wa kanisa maagenti wanaweza kupatikana kabisa. Nina ushahidi na ushuhuda wa kutosha kuonyesha kwamba mpaka kwenye kabineti ya wazee wa kanisa maagenti wanapatikana kabisa, hiyo ipo. Kwa hiyo rai yangu kwa kanisa, kwa watumishi wa Mungu, tujitahidi sana kudumisha uwepo wa Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu utawale sana. Na ninaomba sana, kama mimi nimefaulu katika hilo, mara mbili kwa mwezi lazima iwepo ibada isiyo ya kawaida, yaani isiyo ya kawaida kabisa, na tayari indicator ya Roho Mtakatifu huwa ipo ndani, na kanisa naliambia kwamba wiki ijayo ibada sio ya kawaida. Najikita kumwomba Mungu, uwepo wa Mungu unakuwepo kabla hata sijaja kanisani. Tukiwepo kanisani kuanzia ibada ya sifa, unaona kabisa kwamba hapa kuna nguvu isiyo ya kawaida. Kwa hiyo ikifika kipindi cha neno, mara kadhaa imetokea hapa, tunaabudu. Tunapoingia kwenye kipindi cha neno, ile kukazia kabla, yani yale maombi tu, Roho Mtakatifu anashuka, tunaomba hata kama ni saa nzima. Tukimaliza hapo hakuna mahubiri tena. Roho mwenyewe amehudumia, watu wamejazwa, watu wamefurika. Kwa hiyo uwepo huo ukitawala sana, roho yoyote ile, agent yoyote hawezi kukaa, atakimbia mwenyewe bila hata kufukuzwa. Hata bila kumfukuza atakimbia mwenyewe. Aking'ang'ana sana ataumbuka tu, kwa vyovyote vile atajulikana tu, hawezi kukaa. Kwa hiyo naomba sana kwa makanisa yetu ya kiroho ya Kipentecost, hebu tudumishe sana ibada zenye nguvu na ibada zenye uamsho wa Roho Mtakatifu. Kama ambavyo si wa TAG, kauli mbiu yetu inasema miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Isiwe maneno tu, bali iwe halisi. Ikiwa halisi na moto kawaka kweli, adui hawezi kushuka, adui hawezi kukaa, na kila jambo litaendelea vizuri. Kwa hiyo nielekee kufika mwisho wa kusema kwamba kwa kweli tuna mikakati mikubwa hapa kanisani. Kwanza ni mikakati ya kuliongeza kanisa kiroho na kiidadi pia, hata kijiografia. Tulikaa tukaweka mkakati wetu, tunahitaji kufungua kanisa na tunahitaji kuliongeza kanisa kwa njia nyingi mbalimbali. Tumekuwa na mikakati ya ushuhudiaji, tumepata timu za kutusaidia. Ilikuja timu kutoka Arusha, ilikuja timu kutoka Mwanza, chuo cha Biblia cha TAG, tukafanya ushuhudiaji kuungana na timu ya kutoka ndani, na tunaendelea kuona matunda, watu wakiendelea kuongezeka, na tuna mpango pia wa kufungua ndani ya Tarime hii kanisa jipya. Tulipata mchungaji mmoja kutoka Njombe, alijisikia kuja kufanya kazi ya Mungu hapa na alishakuja tayari, akakagua eneo akaliona linafaa na akarudi kwa ajili ya maandalizi ya familia kuja ili kazi ianze moja kwa moja. Na mwisho, hata makanisa yako, makanisa yasiyopungua 6 katika mji wa Tarime ya TAG. Makanisa hayo yametokana na kanisa hili hapa. Yaani hili ndio kanisa mama, limezaa kanisa la TAG liko pale Tagota Kogete, Mchungaji Julius ametokea hapa. Kuna kanisa jingine liko Kibaga, sehemu moja inaitwa Kibaga Mine, yuko Mchungaji Dorcas ametokea kanisa hili hapa. Kuna kanisa jingine liko hapa Ronsoti, ni jirani tu, sio mbali sana. Mchungaji wa kanisa lile ametokea kanisa hili hapa. Kuna kanisa jingine liko hapa panaitwa Rebu Juu, mchungaji ametokea kanisa hili hapa, anaitwa Mchungaji Mgesi. Kuna kanisa jingine tena liko hapa Nkende, mchungaji wa kanisa lile asili yake ni kutoka hapa. Na lipo kanisa jingine tena hapa Rebu Sokoni, mchungaji alihamia tu kutoka Mwanza, lakini mimi ndio niliyempokea na tukakagua eneo mpaka kuanza pale. Kwa hiyo ni kanisa mama limejitahidi kadri ya uwezo Fanya hiyo kazi kufungua makanisa hapa. Na kingine tumeamua kuanzisha umoja wa makanisa ya TAG yanayozunguka mji wa Tarime, angalau isaidie kuteka anga la Tarime. Tulianzisha mwaka jana, maono yale yalianzia kwangu, nikashirikisha wachungaji wangu hapa wakayakubali. Kwa hiyo kwanza tunafanya ibada mara moja kwa mwezi, kila mwezi tunafanya ibada, na tunapoenda kufanya ibada, kwa sababu kazi ya Mungu bado haijakuwa sana, wachungaji wangu wengi maisha yao bado yako chini, huwa tunachangiana pesa. Tunapoenda mahali fulani, kila mchungaji anatoa 20,000 kumwezesha yule mchungaji pale. Na sadaka tunapokusanya, tunazikusanya kila ikifika mwisho wa mwaka tunaona tufanye kitu gani kwa ajili ya kanisa. Yaani kila tunagawana, kila kanisa linawezesha aidha kununua viti au kufanya chochote kile, lakini hakuna yani hiyo pesa inakuwa inasaidia ili kazi ya Mungu iendelee. Na sasa hivi pia tuna mpango wa kufanya mikesha ya pamoja. Mikesha ya pamoja, tunachagua kanisa moja tunafanya mkesha. Hiyo tumeipanga na imekaa vizuri. Mwezi huu unaoanza mwishoni, mwezi huu mwishoni tutakuwa na mkesha. Tutakuwa na mkesha, tutakusanya mahali na bado pia tumeamua tuunde timu ya kusifu na kuabudu kwa makanisa yetu ya TAG. Inapotokea kongamano kama hili, tunakuwa na timu ambayo itakuwa inasifu na kuabudu. Na sio hivyo tu, tumeamua, tumepanga tuwe na makongamano ya pamoja, angalau makongamano matatu kwa mwaka. Hiyo tumeingiza kwenye mpango sana, tutaanza mwaka kesho, lakini kwenye mpango wetu tumeingiza hiyo. Lakini tumeamua tuanze moja baada ya jingine, ikiwepo swala la mkesha na swala la timu ya kusifu na kuabudu. Ila hilo jingine tutaendelea nalo kwa mwaka kesho, ili angalau makanisa yetu yawe na nguvu sana. Na kwa sababu mimi ndio nilikuwa nina maono hayo, kwa muda ule wa kwanza niliwekeza sana kwenye zile ibada zetu, ujazo wa Roho Mtakatifu, mafundisho, ujazo wa Roho Mtakatifu, mafundisho, ujazo wa Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo nilivyoviwekeza sana, kaweka kama msingi, na kwa kweli tunaendelea vizuri kabisa. Tunaamini kabisa baada ya muda anga la Tarime tutaliteka sana, kiasi kwamba shetani hatapata nafasi ya kufurukuta hata kidogo. Na mwisho kabisa tuna maono ya kupata vyombo vya injili vya kwetu. Baada ya kuona hatupati wahubiri kutoka nje, pindi tunapopanga mipango waje wanashindwa, sijui kwa sababu ni kanda maalum, kama ambavyo kwa kimwili wengi huwa wanaogopa kuja huku. Sasa nafikiri hata kiroho kuna namna fulani. Sasa tulipoona hiyo inatupa shida, tukasema kwamba mkakati wetu tupate vyombo vya kwetu vya injili, tuzalishe wainjilisti wa kwetu, wa kwetu kabisa sisi wenyewe, tuanzishe, tuwatengeneze vizuri, tufanye mikutano ya kwetu sisi wenyewe ndani ya Tarime. Tukishatosheka ndani ya Tarime, tutafanya na kwingine, lakini lengo na makusudi la kuwa na vyombo vya injili na kuandaa watumishi ni kuikamata Tarime. Tarime hii ikamatwe. Kwa hiyo tunamwamini Mungu katika hilo kwamba inawezekana na lazima itawezekana na tutafanya. Kwa sababu hata hili tulipolianzisha la umoja, waliposikia wenzetu hapo Mugumu Serengeti wakaliona mbona hilo ni zuri, tuna umoja wa CPCT, makanisa tu ya Kipentecost, kumbe na makanisa ya KTG inawezekana, na wenyewe wameunda. Nikapata taarifa pia Musoma hapa, na wenyewe wakasema kwamba hii tumeiona ni nzuri sana, lazima na sisi tuianzishe, TAG iwe na umoja. Kwa hiyo chachu imeanzia hapa na inawezekana. Nafikiri inaweza ikaenea kwingine kote, na ninawashauri na wengine, pamoja na kuwa na umoja wa CPCT, Waanzishe pia umoja wa makanisa ya TAG yaliyoko karibu, ili kufanya mambo yao ambayo yasingiliane na makanisa mengine ya Kipentekoste, lakini ya TAG tu, na kuendeleza mkakati wetu wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Inawezekana tunapofanya mambo yetu kwa pamoja kama makanisa ya TAG tutafika mbali. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Jibu TV News, ni mazungumzo na mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Tarime mjini. Amezungumza mambo mengi kwelikweli na ya kukujenga wewe kama mtumishi wa Mungu, na namna ambavyo mawakala wa shetani wanajiingiza makanisani na kudhoofisha makanisa. Endelea kufuatilia channel yetu ya Jibu TV News. Mimi ni Samuel Thomas. Tunakufikia kokote uliko. Asante.
Baba God make me shine.
Nikuimbie
Jesus make me shine. Nikuimbie Bwana.